Nikishiriki tendo la ndoa na mke wangu sifiki kileleni, lakini nikifanya punyeto nafika kileleni. Hii ni hali ambayo inawakumba wanaume ambao wamezoea kufanya masturbation, na wengine kabla ya kushiriki tendo la ndoa anaenda kufanya punyeto kwanza, alafu ndo anaendelea na tendo. Hii ni hali ambayo inasababishwa pia na mfumo wako wa saikolojia. Umeshaharibu mfumo wako wa saikolojia na kuamini kuwa pasipo masturbation hauwezi kushiriki tendo la ndoa, na kumbe ndo unakuwa unazidi kujimaliza kabisa. Masturbation inaenda kuathiri mfumo wako wa fahamu, inaenda kuathiri homoni ya testosterone na homoni ya dopamine. Hivyo kinachofanya uamini kuwa unaposhiriki tendo la ndoa unaenjoy zaidi, na unapokuwa tendoni unakuwa unajidanganya kwa sababu umeshaathiri mfumo wako wa saikolojia. Huwezi kuniambia kuwa kiganja chako kina ulaini sawa sawa na uke wa mwanamke. Uke wa mwanamke ulaini wake ni wa kipekee, na ndio maana umedisainiwa kwa lengo la kuweza kushiriki tendo la ndoa na maumbile ya kiume pekee. Kufanya masturbation ukiamini kuwa ndo starehe kubwa zaidi kuliko ukiwa na mwanamke, umeshaharibika kisaikolojia. Unahitaji msaada wa kisaikolojia ili kuweza kuondokana na dhana hiyo na kuweza kukuepusha na madhara mengine makubwa zaidi. Afya yako ni uwekezaji wako.